Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi anbiyai wal mursalin wa ba'd. Kwanza kwa jina naitwa Ahmed Khaidar, ni mfanya biashara, ni mwalimu wa dini wa tafsiri, fiqi, hadithi katika misikiti, redio, television, na vile vile ni mwalimu wa miamala kifedha Kiislamu, Islamic Finance, kwa maana benki za Kiislamu pamoja na bima za Kiislamu na product mbalimbali katika semina za katika vyuo vikuu. Sidhani kama napaswa kuwa mgeni rasmi, lakini nimepachikwa tu hapa. Nashukuru kwa hilo, lakini sina manake hadhira kuwa mgeni rasmi katika mahfali hii ndogo lakini kubwa kubwa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anakupokuchagua ufanye la khairi, basi ujue amekupenda. Idha habba Allahu abdan yuwaffiquhu lilkhair, Allah akimpenda mja, Allah akimpenda mja anamwafikisha kufanya khairi. Alafu vile sema Mtume vile sema idha habba Allahu abdan yufaqihu fi din, Allah akimpenda mja wake anamfahamisha dinia, ajue namna sala zake pasavyo, zaka zake, hija yake, umra yake, namna ya kukaa na wazee, walimu, wanafunzi, majirani, kazi unaoifanya, maadili yake yako vipi. Ikiwa daktari, itakuwa kisiri za mgonjwa, kwa daktari utakuwa uwe mpole, ukiwa injinia utakuwa vipi, ukiwa mwalimu uwe vipi, ikiwa polisi uwe vipi, kwa usalama taifa uwe vipi Kiislamu. Sasa basi hii fursa ambayo amepata ni fursa kubwa sana, fursa kubwa sana vijana ambao wanaifanya katika hali ya kidhaifu. Lakini kama mkimsikiliza Dr. Zakir Naik, ambao kwa wale ambao wanajua Kiingereza waendelee kusikiliza leo na kesho ipo, anasema alipoanza skuli yake walianza katika hali chache sana, ndogo sana, lakini nia iwe katika best school katika ulimwengu, sio India, ulimwengu. Imekuwa ni Cambridge syllabus, lakini anashughulisha na dini vile vile. Kuongezea, nimefungua hapa karibuni Maisara school ambayo ni Cambridge syllabus kuanzia KG1 mpaka form 6, na itafundisha dini na Kiarabu, na tunategemea kwa nyenzo na walimu tuliokuwa nao iwe moja katika skuli best Tanzania, bali moja katika skuli ambazo iongoze duniani insha Allah biidhnillah, kwa sababu tuna nia sio ya kufundisha wanafunzi tu, tuna nia ya kufundisha wanafunzi wa mahodari wa top katika academic, masomo yao kawaida, katika masomo ya dini na katika tabia zao. Sasa basi, wale ambao wanafunzi wamekuja hapa, aidha mmeambiwa na wazee wenu, baba zenu au mama zenu au wajomba zenu au marafiki zenu au yeyote alikuleteni hapa, nataka mrekebishe nia. Nia kwanza kwamba unakuja hapa kusoma lillahi, ikhlas, cha mwanzo kabisa, kwamba hili nalifanya kwa sababu Allah, silifanya kwa sababu baba yangu ananiambia nije au jirani yangu au nipate fursa. Nalifanya kwa sababu nataka kumridhisha Allah, na talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kwamba kutafuta elimu lazima kwa kila lazima amal ili kubaliwe, lazima mambo mawili, alilmu wal ikhlas. Ilmu unaijua unavyoifanya, pili unafanya kwa sababu ya Allah tu. Nini ikhlas? Vipi unakuipata ikhlas? Ni somo kamili. Kwa hiyo kwanza unatia nia kwamba mimi hili nalifanya si kwa sababu nimeletwa hapa, hata kama nimeletwa mwanzo, sasa nataka kwa sababu kwa ikhlas nipate radhi ya Allah. Pili, uwe na nia kwamba uwe mmoja katika wanafunzi waliokuwa best best kabisa katika masomo ya kawaida, katika tabia zako vile vile. Sisi ambao Allah akatupa hapa nafasi ya kushughulikia mambo ya dini, Na lazima tuwe tofauti na watu waliokaa barabarani sasa hivi, waliokuwa wanazima TV, waliokuwa kwenye maklabu, waliokuwa kwenye baa, lazima tofauti. Endapo tunaondoka hapa, tabia zetu ni kusengenya watu kwa ubaya kama waliokuwa nje, au kusema uongo kama waliokuwa nje, au kuvaa ovyo ovyo na uchi kama waliokuwa nje, inakuwa fitna kwako wewe kwamba huyu mtoto wenyewe sema dini hamna tofauti na sisi, muongo ndwele, hamna tofauti na sisi watu, anatukana, ana hivi. Na fitna kwa dini vile vile, kwamba Uislamu hauna kitu. Kwa hiyo dhambi zako zinakuwa mara mbili, unaifitinisha dini na unajifitinisha wewe na wazee wako. Kwa inshallah uwe na nia kwamba mimi nikitoka hapa, hata kama dakika 5 nasoma, nikitoka nje ni tofauti na wengine katika muamala wangu, katika ibada zangu. Unapoisoma sura al-Fatiha wewe na unaposoma mtu ambaye hajasoma tofauti, makharij yake tofauti, ahkam tofauti. Lazima tena unatia nia kwamba nitajitahidi kwa ukomo wangu wa mwisho kabisa niwe mmoja katika wanafunzi mfano katika Uislamu, ili nipate radhi za Allah, ili nipate kuingia peponi. Na yametajwa vitu vingi hapa ambavyo mtasoma mbali ya akhlaq mbalimbali, lakini vile vile kufunga Alhamis ya Ijumaa, naam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbili, ambao moja alimwambia Abu Huraira, moja Abu Darda, akaambia matatu na kusieni, la tatrukuhunna, msije mkacha mpaka kufa kwenu. Akaambia katika matatu hayo, siyamu thalathatu ayyam fi kulli shahr, kufunga siku tatu kwa kila mwezi. Watu wengi ukizama historia walianza kufunga Alhamis, Jumaa, ukiweza vizuri, lakini baadaye wanakuja wanashindwa, wanaacha zote mbili. Lakini jiwekee angalau siku moja kwa wiki usifunge, iwe Jumatatu nzuri, iwe Alhamisi nzuri. Ukikosa Jumanne, ukikosa Jumatano, ukikosa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa vizuri, si haram, vizuri, uifanishe na Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Jumamosi, Jumapili kuzifuatanisha si vizuri. Kwa nini? Kwa sababu Jumamosi wanafanya ibada Mayahudi, Jumapili Manasara. Sisi Mtume kasema nini? Khalifu Yahudi wa Nasara, ni nini kinyume nao kiibada? Si haram, kama haijawezekana utafunga, lakini bora usizikusanye. Kwa hiyo angalau siku tatu kwa mwezi usizikose. Hii rahisi kudumu nayo, psychological, kisaikolojia. Nakula siku sita, siku moja tu funga, inakuwa rahisi kudumu nayo, kwa sababu khairu a'mal adwamuha wa in qallat, bora amal inodumu hata ndogo kabisa, hata ndogo, lakini udumu nayo. Na hii kudumu rahisi. Ndio maana Mtume akaambia masahaba wawili wakubwa, Abu Huraira na Abu Darda, wakubwa, kuhakikisheni hii mwaji wa rak'atay dhuha, rakaa mbili za dhuha. Wengine ndio ishrak. Ishrak ni neno limetumika, lakini hamna katika hadithi ya Mtume salatu ishraka hamna. Na tutofautisha hivi na hivi. Na moja katika kosa ambalo lipo tumeshaliripoti hapa Zanzibar kwa ofisi ya Mufti, na tumeliripoti vile vile Dar es Salaam katika umoja wa maulama. Naona bado kulifanyia kazi, kwa hilo tulifanyia kazi. Ni time gani inaanza salati dhuha au hiyo shiraki inaitwa time gani? Kwenye internet, kwenye misikiti karibu yote, si hapa si bara, kila mmoja andika time anataka mwenyewe. Wengine dakika 60, wengine dakika 80, wengine dakika 70, kila mmoja. Kosa kubwa sana. Sheikh Abdullah Saleh Farsi katika nyakati za sala chini pale kaandika ni dakika 100 tokea kuangia kwa sala ya alfajiri, hasa hasa dakika 95, lakini yeye anapenda kuongeza dakika 5 in case saa iko nyuma, lakini hasa hasa dakika 95. Mfano saa alfajiri ingia saa 11 Pasa 12 dakika 60 mpaka 12:30 dakika 5 ni dakika 95. Pale ndo unasali salatu dhuha au watu wengine ishraq. Narudia tena, neno ishraq hamna katika hadithi. Hiyo inazungumzwa tu na baadhi ya watu, lakini halipo. Likuja wote za dhuha. Mtume akasema rakaa mbili dhuha. Mtume kuna baadhi ya kipande cha Bukhari aliacha, lakini Bibi Aisha akiendeleza. Mtume aliacha kwa sababu aliogopa isije kafaradhishwa, lakini masahaba waliobakia na Bibi Aisha na wake zake wakiendeleza. Usikose, yanatokea kuingia kwa ishraq dakika 95 tokea kuanza kwa alfajiri. Muhimu sana, usije ukasali kabla, usije ukasali kabla dakika 95. Na kwa wale ambao wanakaa msikitini ili wapate fadhila za hija na umra, inatakiwa dakika 95 wa calculate toka kuingia kwa alfajiri. Ukikaa pale unapata fadhila ikiwa ndani ya msikiti unasikia mawaidha au chochote kile, lakini ushughuliki mambo ya kidunia kama kusoma WhatsApp au message mambo yako ya kipersonal. Hiyo baada na ukitaka ukitazama kwa macho dakika 80 ukitizama jua utaanza kutoka. Baada ya dakika 15 linapanda, kama katika hadithi ya Mtume anasema biqadri rumhi, kiasi cha mkuki, utakuta linapanda baada ya dakika 15 ukitizama hata kwa macho. Ukienda Maka na Madina ambao sisi tuko karibu katika sala, nyakati za sala, utakuta baada ya dakika 95 ile clock tower pale inawaka taa kijani. Uko Madina wanafungua mahema kuonyesha sasa hivi tayari ishaingia. Kwa hiyo sisitiza kujua kwanza time ya dhuha na mwisho kuingia kwa adhuhuri, mwisho kuingia kwa adhuhuri. Alfajiri inatoka baada ya dakika 80 kuingia kwa alfajiri, baada ya kuanza kupambazuka. Sala yoyote kuna vile vile kuna maneno sijui magharibi, sijui baada ya 15, sijui baada ya dakika 20, kila mmoja anafanya. Lakini hasa hasa kila sala inatoka kwa kuingia sala nyingine isipokuwa alfajiri. Kila sala adhuhuri inatoka kwa kuingia alasiri, ishamalizika. Alasiri kwa kuingia magharibi, magharibi kwa kuingia isha. Isha inamalizika baada ya ule manjano manjano joto unaondoka, inaingia kiza tayari alfajiri. Na sasa hivi haina haja kuzama jua wala mwezi, tayari time zipo. Na zote hizi ziko sawa. Ukizama kwenye internet, kwenye msikiti, isipokuwa ishraq tu. Kwa hiyo raka mbili dhuha. Na akamwambia kwamba antutira kabla an tanam, usali raka witri kabla kuja, japo raka moja. Japo raka moja. Kwa nini akaambia watu wawili hawa wakipenda kusoma na wanakuwa wanachelewa kulala, wakanaogopea wasije wakaamka alfajiri. Abubakar Siddiq alikuwa akiamka kabla alfajiri, lakini akisali kabla. Kwa hiyo raka moja na raka nini, raka mbili za dhuha, na siku moja chagua kwa wiki ufunge. Mtume anasema katika saa nyingine, siyamu thalathatul ayami fi shahri siyamu dahri, mtu alofunga siku tatu kwa mwezi kana kwamba anafunga milele. Kwa nini? Kwa nini siku tatu kwa sana sana milele? Sheikh, kwa nini siku tatu kwa mwezi ukifunga kana kwamba maisha yako yote wewe unafunga bila thawabu za kufunga? Kwa nini? Jema lilipo kwa ngapi? Alhasana biashri amthaliha, moja kwa 10. Kwa hiyo 3 kwa 30, ina maana siku tatu kama mwezi mzima. Ukiendeleza ina maana kama kana kwamba unafunga nani yako yote. Kwa hiyo ningependa kusema hizi ibada, nitafundisha ibada nyingi kama tajwa, lakini ningependa kusisitiza namna kuzitekeleza isiwe na jazba sana mkaja kushindwa baadaye. Almuhimu ufanye japo kidogo, udumu nacho. Almuhimu ufanye kwa uzuri kabisa, kwa utulivu. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina. Allah anapenda mmoja wenu akifanya amali basi hakikisha anaifanya vizuri. Tumezungumza fanya kazi za sala, umetoka mwa darasani, umekwenda jiko nini sokoni, umepika, imefika adhuhuri anaadhiniwa, umechoka sana, usisali. Hasa kwa wanawake, usisali, subiri upumzike. Adhuhuri inatoka kuingia alasiri, kuliko kwenda kusali kwenda kuivuruga. Sipumzika, kula.
Sasa katika zingine katika Bukhari, la asha amama al-asha, hapana kusalisha mbele ya chakula cha usiku. Huna ruhusa, una njaa, kula kwanza alafu sali. Na sala nyingine zote. Mchana una njaa, umechoka kula, maliza. Sali 7:30, sali saa 8, sali saa 8:30, sali saa 9, lakini ukisali unasali kwa utulivu. Imam al-Ghazali anasema innal abda la yasjudu sajda yadhunnu annahu yataqarrabu ila Allah. Anasema mja anasujudu sajda, anajidhania anajikurubisha mbele ya Allah. Anasema Imam Ghazali, fa wallahi, namshuhudia Allah, inna adh-dhunuba allati yajid fi tilka as-sajda law wuzi'at ala ahli al-qura la ahlakathum jami'an. Anasema namshuhudia Allah, mtu anapata dhambi katika kusujudu kwake kule, dhambi zile kama zitatawanywa katika mji au kijiji, watu wote watangamia. Akaulizwa, kifadhalika Imam, inakuwaje? Anasema yasjudu biqalbi bira'sihi wa qalbuhu munshaghilu billahu au hubb dunya au almaasi fa ayu sajda lillahi tilk. Anasema asujudu kwa kichwa chake, lakini akili yake na moyo wake umeshughulika na lahu ambao anabaki kipuzi. Mazungumzo yake ya WhatsApp na shoga yake na rafiki yake, mazungumzo yake kijiweni kayacha, karata zake, mechi ya Manchester na Arsenal anashinda, hayupo. Au hubu dunia, anasujudu huku anafikiria mambo anapenda, mke wake au watoto wake au ugomvi uliotokezea na mumewe au na watoto wake au biashara zake au maasi, au wengine kwenye sijda mpaka maasi wanashikilia kwenye sijda. Akitoka pale akamdanganya nani, akitoka pale akamwibia nani, au akitoka pale kazini na nani, au akitoka pale akamsengenye nani, au akitoka pale katia fitna baina ndugu wa marafiki. Imam Ghazali asema ni sijda gani hiyo? Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hajasema kila muumini ataingia peponi, hajasema. Katika sifa alizozitaja katika Mu'minun anasema qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un, watafaulu waumini kuingia peponi, lakini kwenye sala zao wana khushu. Nini khushu? Hudhuru alqalb wal aqli fi sala, ile akili yako na moyo wako uwepo ndani ya sala. Kama si 100% basi angalau 90%, angalau 70%, angalau 80%. Kwa sababu katika hali nyingine anasema yuktabu fi salati rajulu ma aqala minha, mtu anaandikiwa thawabu katika sala mtu kile ambacho kazingatia, ikiwa 100% kama sahaba na watume na mitume na auliya Allah, kama 90 sawa, kama 70, 80, itegemea. Kama ni zero, unaondoka pale, toka unaingia unafikiria ugomvi wewe na mumeo au na mkeo au biashara zako au maasi. Anasema sala kunjwa kunjwa ile, yulafu salatuhu, inavunjwa kunjwa tu, kama yulafu thawbu alkhala radi, kama inavyokunjwa nguo mbovu ambayo haina maana, chafu mbovu mbovu hivi. Fayurma ala wajhi, alafu ile sala yake inakunjwa kama inavyokunjwa nguo mbovu mbovu, halafu anarembewa kwenye uso wake. Halafu amba nini? Anaambiwa dhayyaka Allahu kama dhayyatani. Sala namlani, anasema Allah akupoteze kama ulivyopoteza. Wangapi wanapotea ndani sala? Mtu yeyote yule akihisi amesali kwa tafurani alizokuwa nazo mpaka ameondoka, hayupo, arudie sala, kutokana na ushahidi huu. Fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, watapata adhabu kali wanaosali wale ambao wanapuuza sala zao. Kupuuza sala khushu, kupuuza sala kuna mambo mengi kama walivyotaja, wametaja kama watu wanasali makundi manne. La kwanza yudayyi'u alwudhu warkan wassuna wa khushu, fahadha yu'adhab adhaban shadidan. Anaingia kwenye sala, udhu wenyewe katika anavyotaka mwenyewe, hajakifikisha kwenye viungo. Walwaqt anachanganya changanya adhuhuri ila alasiri, ila asiri na magharibi. Hajui nguzo za sala wala sunna za sala wala hana khushu. Anasema huyu anaadhibiwa adhabu kali huyu. Ndio ile fawaidul musallini. Wa pili, Yuhafidh ala alwudu walwaqt wa arkan wassunan wa yudayyi khushu wa hadha yu'adhab adhaban alima. Anasali kwa wakati, anajua sunna, anajua nguzo, anatia udhu uzuri, lakini hayupo kwenye sala. Nasema na huyu vile vile. Watatu, yuhafidh ala waqt walwudu walarkan والسنن ويخرج ويدخل في الصلاة وهذا له أجران. Anasema watatu, anasali kwa wakati, anatia udhu vizuri, anajua nguzo na sunna na zote za sala anazitekeleza, lakini mara kaingia mara katoka. Alhamdulillahi rabbil alamin, namsifu kwa sifa zote njema na kumshukuru Mola ulimwengu, Arrahmanir Rahim, mwenye kurehemu na mwingi wa rehema. Mara katoka Maliki yaumiddin, kafika kitu kingine, lakini iyyaka na'budu wa iyyaka, mara karudi, wewe tu ndo tunakuabudu, wewe tu unapambana na sala ile. Asema huyu lahu ajrani, atapewa ujira aina mbili, malipo aina mbili, ajru salati wa ajru jihadi, malipo ya kusali na kupambana na sala ile. Na wanne ni katika mitume na masahaba na vipenzi vya Allah, yufadhil alwaqt walarkan wassunan walkhushu. Huyo kila kitu chake sawa, anajitahidi kwa wakati, nguzo anazijua, sunna anazijua, anatia udhu vizuri, akiingia kwenye sala hayupo. Ndio maana Mtume akasema juila qurratu aini li fi sala, mimi kiburudisho changu, Mtume anasema nikiwa tafrani naingia kwenye sala. Na baadhi ya masahaba na wacha Mungu wakiingia kwenye sala hawaoni, wanasahau kabisa. Mungu atujalie katika hao. Sasa tusiwe katika makundi mawili ya mwanzo, ambao huna khushu wala huna sunna wala huna wakati wala huna udhu. Angalau ili la tatu, upambane na sala yako, uijue sala yako kila kitu chake, sunna zake, nguzo zake, inofisidi, ujitahidi kuzitekeleza na khushu. Nini khushu? Vipi namna kupata khushu? Ni darasa nyingine kamili hiyo. Na upambane na ibada zako zote, ibada zako zote katika muamala na katika ibada, kwenye siamu, kwenye zaka, kwenye haji, kwenye umra, kwenye kazi yako kama daktari, kama ni mwalimu, unakwenda pale unafanya kazi kama ulivyoajiriwa, sio unaondoka unasema la, mimi mshahara wangu unalipwa 300,000, 400,000, matumizi yangu milioni 1, kwa hiyo nakimbia sisomeshi siku nyingine kwa sababu natafuta, lakini sulitia sign madhara ushatia saini. Mtume anasema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu lazima wakubali, wafuate masharti yaliyokubaliana. Man lam yuhallil haram, ikiwa hajalisha haram, wa harrama alhalal, na hajaharamisha halal, lazima ufuate, huwezi acha. Umechuma kazi ya mtu dukani kwake, uingie saa 3, saa 11 utoke ile vile, unless una dharura ueleza, unless umepewa kazi ya mtu maskini ya Mungu, fedha za watu huibi. Watu wengi wanafikiri wanaweza kuchuma pesa haramu, kuuza sigara au pombe, au wakaiba katika mashirika au katika mawizara au katika maskuli au popote, halafu akafanya toba akajenga msikiti au akafanya maulidi au akaenda hija, au wengi wanafikiri hivyo, wanazikosha. Wanasema katika amali ambayo hatari sana unapoifanya, amali zako zote zikubaliwi zote, ni unapochuma chumo la haramu kwa ushahidi wa Qur'ani, wa maneno ya Mtume na kauli za maulama, ushahidi. Hadithi refu katika Bukhari ya Abu Huraira, hadha mtu anasema inna Allah amara almu'minina bima amara bil mursalina, Allah ameamrisha yale alioumini wala mitume, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan, enyi mtume kuleni vizuri vya halali, halafu tena na ufanye matendo mema. Ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni vya halali katika riziki ya mwanzo. Halafu akataja hadithi refu, mtu atoka safari, halafu yamud yadayhi ila samaa, anamwomba Allah, Lakini mashrabu min alharam wa makalu min alharam walmasu wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba la. Lakini kula kwake, mavazi yake, kinywaji chake, kukulia kwake haram, vipi atakubaliwa dua zake? Vipi atakubaliwa? Haiwezi kubaliwa. Wataa katika qaida al-usuliyya al-fiqhiyya inasema wataa, mtu anamtia Allah mimma haramun yaakulu, lakini anakula haram, mithlu albinai fi mawjin yuj'alu, amali zake zinaanguka kama ilivyoanguka nyumba ambayo imejengwa kwenye mawimbi, haina msingi. Msingi hapana. Amali mbaya, maasi mabaya baada ya shirk, kama mtu kula haramu mbaya sana, huna amali utakubaliwa. Na watu hawajali, hawajali. Mtume kasema haya katika hadithi ya Bukhari, sayati ala nnasi zaman la yubaluna ma yakhudhuna min alhalal am haram. Itakuja time kwa watu hawatojali, wana kichuma cha halal hawajali, ndio this time, this is the time. Mbaya zaidi watu katika mashirika au katika maserikali, unajua toba yake ni huyu huyu anapata kutubia huyu, inabidi atoke kwenye TV au kwenye maradio au mbele ya msikiti wakati ule wa Mtume aseme nimechukua pesa za umma na umma msame umma wabo ndio sababu serikali sigileno, lakini unapoibia serikali au shirika au pesa watu wengi, inabidi utoke hadharani uombe umma ule kusame. Bala dogo hilo, bala si dogo. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna mengi ya kuhusiana, lakini muhimu jitahidi kufanya amal kwa ikhlas, jitahidi kufanya amal iwe best, an tutqina iwe best. Jitahidi japo ndogo, si lazima usali rakaa 8 juzu nzima usiku, rakaa 2, lakini usitoe kwa kituo, uhudumu nazo. Si lazima amke saa 8 saa 9, amka saa 10, 10:30, 10 amka, lala vizuri mapema. Juzi kuna mtu ananiambia na Ustaz anasema katika kuamka alfajiri na usiku anataka kuna adhkari, naam sawa, inatakiwa kuna azma sawa, lakini vile vile lazima mtu alale mapema. Haiwezekani tukachoka mchana alafu usiku kwenye WhatsApp, yuko kwenye Twitter, yuko kwenye TV, halafu ale saa 6 7 8 amka, tabu inakuwa. Hata akiamka hana nguvu, hana khushu, hana chochote. Kwa hiyo amal kwanza, mnakuja hapa uwe na ikhlas, ufanye uwe nzuri, uwe na nia kuwa dai, uwe kila mmoja awe dai, awe linganie, kila mmoja wetu awe dai. Hapana, man ahsanu qawla mimman daa ila Allah wa amila salih wa qala innani min, nani mwenye maneno mazuri kama yule ambaye atalingania kwa njia ya Allah alafu akafanya wema alafu akasema Muislamu. Kwa dawa ndugu zangu Waislamu, si lazima ukoje hapa au kwenye memba ya Ijumaa au kwenye darasa msikitini, si lazima kabisa, si lazima. Shoga yako ukimwambia sali, avae hijabu shar'i, asitukane, asiibe, asizini, asisengenye watu, inataka hii ndio dawa. Dawa masaa 24. Hapa nakuja kusomeshana nusu saa, robo saa, saa moja na misikitini, lakini dawa masaa 24. Kuambia watoto wako, kuambia mume wako, kuambia marafiki zako, kuambia mashoga zako. Wengine wanataka dalili siku hizi. Una aya, una hadithi, una kauli moja, utamwambia huo mjui, utaenda kwa walimu, mimi sijahifadhi. Kwa mwingine anataka ataje takwa na ushahidi. Hizo masala labda ikhtilaf katika sala baina shahadataini, sasa ikhtilafu labda katika kunuti, masala madogo ya kawaida tunamwambia, sio mambo technical, mambo technical chini walimu, mambo kifundi, mambo ikhtilaf, lakini mambo kawaida ambayo tunakubaliana sote, kila mmoja wetu akisha hilo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu na wazee na si wenyewe, jitahidini sana sana kudumu katika amali za khairi, kufanya kila mmoja wetu awe dai, kila mmoja wetu awe analingania. Unapolingania na wewe mwenyewe, kama kuosha nguo vile. Unapoosha nguo, sio nguo tu inatakasika, na mikono yako inatakasika. Ndio dawa. Ikiwa unaifanya hasa kilillahi, na wewe mwenyewe inakuhidi. Kumwambia mtu asiseme uongo, wewe mwenyewe unajirudi useme uongo. Mwambia mtu akae na wazee wake wazuri, na wewe mwenyewe unajirudi. Kwa kila mmoja wetu na hilo azma hiyo ya kuwa dai, ya kulingania.
Na ya kuwa na itqan. Na katika masala ya kusoma Qur'ani, minimum kwa siku, uko busy basi kurasa moja, kurasa moja minimum, ale chini kabisa kurasa moja max, usizidi zaidi, kama sio hafidh usizidi zaidi ya saa moja. Mahafidh atakuwa zaidi mawili matatu ili isitoke. Qur'an kuna aina nne za kusoma. Ya kwanza unasoma matini, kila harufu unapata thawabu 10. Ya pili lazima usome tafsiri, lazima kama ulivyokuwa kula, lazima msahafu wa tafsiri katika nyumba yako lazima uwepo. Ikiwa unajua Kiswahili Kiswahili, Kiingereza Kiingereza, Kiarabu Kiarabu. Na siku hizi simu zote za tafsiri hizi, smartphone zote hizi ni tafsiri, unasoma tafsiri lazima. Afala yatadabbaruna alquran ala qulubin aqfaluha, hawaizingatii Quran au kumefungwa na nyoyo zao, kwa sababu wanasoma la yahsal qaumu min qaumin, watu wa waume wasadharau wanawake, hujui maana yake, wala nisa'u min nisa'in, wala wanawake, hujui maana yake, lazima ujue maana yake. Ya tatu, jitahidi kuhifadhi japo aya moja, aya moja. Allah akasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, tumeirahisisha awe mtu mzima awe mdogo, awe Mwarabu awe Mswahili awe Mchina awe kabila yote, rahisi. Anasema rahisi kuhifadhi. Kuna watu wanahifadhi miaka 40 50. Nilikutana na mtu Dubai, taxi driver, akahifadhi Qur'an yote, anaambia kaanza kuhifadhi Qur'an na miaka 52. Imemchukua miaka 4. Ana miaka 52. Haya ni maneno Allah. Hapana kitabu duniani kilichohifadhiwa na watu tofauti ambao hawajui Kiarabu hata neno moja kama hichi. Hamna. Kwa aya moja minimum. Kwa wanahifadhi kawaida, wanahifadhi mtu kurasa moja kwa siku, wala kawaida aya moja kwa mwezi 30, kwa mwaka wa 360. Umekosa 200, umekosa basi, umeumwa, umesafiri, umetikizia hichi, mpaka 200, 250 si kidogo. Kwa vijana kama nyinyi wadogo, time nayo 1 hour mtu anahifadhi kurasa moja. Kwa hiyo kusoma matini, ikiwa siku zote unasoma kama robo juzuu, kama nusu juzuu, kama juzuu kamili, unasoma vile vile tafsiri, unahifadhi japo aya moja. Kuhifadhi na kusaidia khushu kwenye sala. Zile aya ambazo umezihifadhi ukizisoma tofauti unaposoma la asri kila siku na talaka. Ukisoma leo surati Nur umeanza aya moja, suratu anzalnaha wa faradnaha, utakuikumbuka, inakusaidia kwenye khushu. Unafahamu ndugu zangu, mambo mengi sana ya kuzungumza, lakini hatuwezi kuzungumza yote. Hii ni kwa ufupi tu, kuwa na nia, ikhlas, unafanya kwa Allah, kuifanya vizuri, namalizia kusummarize. Unaifanya amali japo ndogo, lakini unaendelea nayo. Qur'ani amna nne au tatu zote za kusoma, matini, tafsiri na kuhifadhi, namna tatu zote hizi muhimu sana. Na kila amali lazima lazima ujue sheria zake. Katika ibada zote tano lazima usijue. Hata ukisema sina uwezo wa hija na zaka, huwezi kujua Allah atakupa ngapi. Katika muamala, kazi unaoifanya lazima ujue. Ikiwa ni askari ujue sheria za askari katika Uislamu. Ikiwa ni daktari ujue, ikiwa ni mwalimu ujue, ikiwa mfanya biashara ujue. Umar bin Khattab anasema man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba. Anafanya biashara hajajua sheria za biashara katika dini, hajui fiqh yake, atakula riba kitaka sitake. Ali bin Abi Talib asema man atjara wa lam yatafaqah fi din faqad irtadam fi riba thumma irtadam thumma irtadam. Anafanya biashara hajajua sheria za biashara, atazama kwenye riba halafu atazama halafu atazama, kwa sababu alfarq baina riba wal halal kalhasiba, tofauti ya riba na halal kama nywele mwembamba hivi, mdogo sana, ukikosea umeingia kwenye nywele mwembamba sana, na hamna adhabu iliyotajwa kubwa iliyotajwa vita vya Allah na mtu kama adhabu ya riba, hamna katika Qur'an wala hadith. Kwa hiyo muhimu kila mmoja kazi yake anakusudia kuifanya ajue sheria za Kiislamu kwenye kazi ile. Kwenye muamala si lazima kila kitu ujue, lakini katika lile eneo ambalo upo lazima ujue.
Tumefahamiana nafikiri. Nakushukuruni sana kwa kunialika hapa. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kufanya mema, atuwafikishe kufanya yale ambayo kwa vizuri sana, atuwafikishe tupe ikhlas katika kauli zetu na katika vitendo vyetu vile vile, na atuzidishie ilmu, aturuzuku kufahamu, na tuwe tofauti na wale ambao Allah hajachagua kama alivyotuchagua sisi. Na vile vile tuwe na Allah tuwafikishe, atuahidi sisi na sisi tukawahidi wengine, na tuwe sababu ya wengine kuongoka baada ya kutuongoa sisi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Naam, shukran sana shekhe wetu, mwalimu wetu, mlezi wetu Sheikh Ahmad Khaidari kwa nasaha ambapo umeendelea kutunasihi katika kuyaendeleza haya kama viongozi wa jumuiya, mambo ya khairati na maadili kwa vijana, lakini pia kuwanasihi vijana wetu kuyachukua haya na kuyafanyia kazi kwa muayana katika suala la kusoma Qur'ani, katika suala la kufunga walau siku tatu kwa mwezi na masuala mengine. Naamini tumeyasikia na tumeyachukua na inshallah tutayafanyia kazi. Yale yaliyokuja kwetu kama upande wa jumuiya kwenye kuendeleza harakati tumezipokea, lakini yale ya kiibadati ni ya sote kwa ujumla, basi naamini kwamba tutayapokea na tutayafanyia kazi. Tuendelee kuwa pamoja katika hili na katika mengine yajayo insha Allah.
Shukran sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa neno au kwa hotuba yako, na rasmi kambi yetu ameifungua mheshimiwa wetu. Tunakushukuru sana kwa kuacha muda wako ukaja kuungana nasi. Mwenyezi Mungu akulipe na akujalie katika mezani za hasanati. Ratiba yetu inaelekea mwisho, tumebakiwa na matangazo maalumu ambayo yatatolewa na meza kuu pale, kisha tutapata dua ya kufunga na tutakuwa huru wengine kuondoka na watakobaki watabaki. Lakini kipekee kabisa tunaye mwalimu mwenzetu hapa ambaye kwa wengi hatujamzoea, lakini nimtambulishe, ni mwenzetu, tutakuwa baadhi ya siku tunamwalika. Ni Maalim Suleiman Othman Mkuu, ni mwalimu wa masomo ya Kiarabu kwa yale masomo ya kisekula na masomo ya Kiswahili, lakini pia kwa sasa ni mlezi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Abdurrahman Al-Sumait. Na kuomba Maalim Suleiman usimame tu uwasalimie, wala usiongee leo. Alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa hiyo ni mwalimu mwenzetu na tunaweza tukawa naye katika zile sehemu ya nasaha kwa baadhi ya siku. Kwa hiyo wenye shida na changamoto kwa lugha ya Kiarabu, mashallah yuko vizuri. Kama tukiamua basi tuwe na program ya lugha, anaweza akatusaidia. Yuko vizuri sana. Karibu sana bamko, ni bamko yangu pia. Ni bamko yangu. Kwa hiyo nikuombe inshallah kaka Amiri, twende katika matangazo maalumu, kisha turuhusu hapa shekhe mmoja mzito mzito atupe dua ya kufunga inshallah. Karibu katika matangazo. Karibu katika matangazo.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ni muda wa matangazo na ratiba yetu inaelekea mwishoni. Na haya matangazo, la kwanza ni tangazo kama ombi kwamba kambi hii kama tulivyotangulia kusema ina gharama, na hizi gharama hazina yule mfadhili wa kuleta kitita moja kwa moja kwamba jamani fanyeni hili jambo bila wasiwasi. Kwa hiyo tunaofanya tunajitolea kwa mali na nafsi. Tunawaomba Waislamu tuungane kwenye hili katika kuhakikisha kwamba hili linakwenda na mengine ya kheri kama haya ambayo tunayapanga yaweze kupata nguvu na kwenda mbele. Katika hili nitaje namba ya akaunti tena kwa mara nyingine, ile akaunti ya Jumuiya ya Malezi ya Kiislamu Elimu na Maadili Zanzibar, jina linatokea kwenye akaunti Juma Kema, kifupisho cha jumuiya ni 08 20 01 30 01, 08 20 01 30 01. Atakayebahatika kutoa mchango wake katika akaunti hiyo, Utaingia moja kwa moja kwenye jumuiya ambayo inasimamia harakati hizi za maadili ya Kiislamu. Kwa namba za simu katika mawasiliano, unaweza kunipata mimi katibu wa jumuiya kwa 0712 77 23 26, 0712 77 23 26. Lakini pia unaweza ukampata makamu mwenyekiti hapo kwa Zantel ya 3 704 904. Unaweza ukampata katibu kwa Zantel ya 3 704 904. Lakini pia unaweza kumpata mshika fedha, Sheikh Hamisi Ali Mzee kwa 0773 56 26 49. Nafikiri kwa namba za mawasiliano zinaweza zikatosha hizo, na hii ilikuwa ni tangazo la kwanza kwamba tuungane, jambo ni kubwa, maadili yamechafuka, lakini tukishikamana katika jitihada kama hizi, hatua kwa hatua tutaweza kusogea mbele. Hili ilikuwa ni tangazo maalum, lakini tangazo la pili sasa ni kwa wale ambao wamefika na hawajajisajili, wanatakiwa baada tu ya kumaliza shughuli hii warudi kwenye sehemu ya usajili na kuweza kujisajili. Lakini kwa wale viongozi watabaki, baada ya hapa tutaswali, halafu tutaendelea na ratiba ya kambi. Baada ya hayo nirejeshe mic kwa MC. Naam, nimekumbushwa tangazo jingine kwamba viongozi wakati mko hapa, tunakumbushwa siku ya Jumatatu tutakuwa na kikao cha viongozi wenzetu wa kitaifa. Tutakuwa na kikao kikubwa, watakuja hapa mnamo saa 3 na tunatarajia saa 3:30 tuanze kikao. Kwa hiyo ni muhimu viongozi wote wa ngazi ya wilaya, kisiwa, shehia na hata wanadarsa tuwe pamoja kwenye ugeni huo ambao tutakuwa nao hapa siku ya Jumatatu kesho kutwa tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025. Naomba nisisitize hiyo kwa umuhimu wake kwamba viongozi wote na wote waliotajwa wanatakiwa kuwepo mapema ifikapo saa 3 kamili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.